Leo mashabiki wa Simba wanapanda kwenye madaladala kama vile wasanii zamani walivyokuwa wanakwenda kutumbuiza, wanakwenda kutafuta location, wanatafuta sabuni na maji ili wamuoshe tena Clatous Chota Chama.
Yaani tunafanya hivi.
Dirishani wewe unasogeza tu panzia, hakikisha kasikia tu. Kuanzia leo mama fulani nimekurejea, inakuwa tayari. Kwa hiyo hapa Simba wamekwenda kumrudia mtalaka wao. Ndio maana tunaomba mnapo, kwa sababu wakati wewe unaniuliza kuhusu mechi ya kesho, mimi nazungumza na wazee wangu wa Zanzibar usiku wa leo kuhusu mechi ya pili ya National League.
Marudiano.
Yes. Tunaambia Clatous Chota Chama ni mkubwa kuliko klabu ya Simba. Tunapozungumza zile kauli hatuzungumzi tu kwa sababu ya vitu, kwa sababu mtalaka kumrudia sio mpaka uandike barua. Unaweza kwenda hata dirishani ukafunua pazia ukasema nimekurudia kuanzia sasa, basi anakuwa mkeo. Wanatakiwa wawe makini sana wakati anatumia mataulo wanapotoka kuoga. Sasa tazama Simba pale pale alipojifutia kalio, leo anahitaji kujifunika sura usiku ya akili. Kwa sababu kama uliwaita mashabiki ukaja kuwaambia kama mchezaji huyu tunamuondoa kwenye klabu yetu kwa sababu anauza mechi.
Niko na Mohamed Makawila Makonde mmoja, my vision life, my vision life. Unaelewa maana yake au niongee Kimakonde?
Mimi navaa ongea Kikristo. Kikristo anasema. Kikristo maana yake nini?
Kwema lakini shwari kabisa.
Kwa ndugu yangu shwari.
Hawajambo nyumbani?
Hao watu wazima kama Misati mzima kama vile ambavyo Ikram naye mzima na mama yao ni kama vile ambavyo Clatous Chota Chama ni mzima.
Misrati mzima.
Na yuko tayari kuitumikia timu yake mpya kama sio
Clatous Chota Chama mpya ya zamani. Timu yake ya zamani.
zamani salitokea Zambia au zamani au alianzia hapa Tanzania.
Hivi mbona mkorofi mkorofi? Hebu tuzungumze kwanza, umeupokeaje usajili wa Chama kwenda Simba? Maana wewe hujaupokea wewe kwanza.
Ni usajili mzuri, ni usajili mzuri kwa kwenye timu yao sababu wachezaji walionao Chama anaweza kwenda kuongeza nguvu kuwasaidia, lakini shida inakuja ni pale tu ambapo wao wenyewe walichafua na leo wanataka kuivaa tena.
Ndio. Walichafua furaha waenda kuivaa.
Leo wanataka kuivaa tena, wanataka kwenda nao sikukuu. Maana sio tu kuvaa, walichafua wenyewe wakaipaka matope, lakini leo ndo wanahitaji kuivaa kwenye sikukuu.
Yaani nini walichafua?
Hiyo hiyo ambayo wanakwenda kuivaa Tunisia ndio waliochafua. Kwa hiyo mara nyingi Chagamba nimekuwa nikisema watu wasimalize maneno wakati wanamalizana na mchezaji. Viongozi wasifanye vitu ambavyo sio vya professional wakati wanamalizana na wachezaji. Huwezi kunielewa kwa kipindi kile ninachozungumza kwa sababu kuna kuwa hakuna jambo lilotokea. Lakini anaporudi mambo kama haya kutokea sasa ndio natakuwa yale maneno yangu sasa ujue faida yake ni nini. Leo mashabiki wa Simba wanapanda kwenye madaladala kama vile wasanii zamani walivyokuwa wanakwenda kutumbuiza, wanakwenda kutafuta location, wanatafuta sabuni na maji ili wamuoshe tena Clatous Chota Chama, ambaye ukiacha tu mashabiki kumzungumza vibaya, viongozi walishathibitisha kwamba hawezi kuisaidia tena Simba. Lakini pia waliwakusanya mashabiki kadhaa walioonekana na misimamo, wakawaita pale damu, wakaita pale nini Serena Hoteli, kwenda kuambia kwamba hatumwachi Chama hivi hivi. Chama ni mchezaji ambaye ametengeneza legacy nzuri ya Simba kimataifa, lakini tunamwacha Chama kwa sababu anauza mechi za Simba na mechi zake ziapa. Leo Chama huyo huyo anategemea ndo akuvushe Champions League dhidi ya Express de Tunisia.
Kwenda robo finali.
Sasa basi, kwanza tunaombea radhi mashabiki wa Simba na viongozi wao kwa Clatous Chota Chama kama mchezaji. Hawasamee kwa sababu walikuwa hawalijua litendalo wakati wanasema. Na siku zote kuna msemo unasema Chagamba maskini hana kiapo. Unaona kama kiapo cha maskini siku zote kinakuwa unafiki tu. Anaweza kuapa hapa akishamaliza barabara mbili ameshasahau. Kwa hiyo hiki kinachoendelea Simba ni kudhihirisha kwamba ule msemo wa kusema maskini hana kiapo, kwa sababu huwezi kuchagua kama hauna. Unachagua kitu wakati unacho cha kununulia. Ukiwa cha kununulia mfukoni kimepungua, huwezi kuchagua.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tuwaombee radhi mashabiki wa Simba ambao walizungumza wakamaliza kuhusu Clatous Chota Chama, lakini wale viongozi ambao tunaweza tukasema labda sio tuseme wana matatizo ya afya ya akili. Hii maana nasema sio kuna wazimu na matatizo ya afya ya akili, sio natamani madokta, hata ukiwaza sana unakuwa na hiyo shida. Wanaonesha kama wana matatizo ya afya ya akili. Kwa sababu kama uliwaita mashabiki ukaja kuwaambia kama mchezaji huyu tunamuondoa kwenye klabu yetu kwa sababu anauza mechi, leo unamrudisha tena yule mchezaji. Tunaomba viongozi wa Simba wajitokeze hadharani kwenda kumsafisha Clatous Chota Chama na jiki, wakampake jiki alafu ampige msasa Clatous Chota Chama.
Na jiki
Yale yale maneno aliyomchafua na media zile zilizotumia kumchafua na taratibu ile ile ya kuwaita mashabiki wa Simba hotelini na kwenda kuwaonyesha message za Chama, wawaite tena waende akasema kama maana ile ilikuwa AI sio message za Chama.
walitumia sio wenyewe.
Ile ilikuwa AI, lakini Chama hajawahi kuwa mpuzi wa hivi, isipokuwa ni ujinga tu sisi tu.
Lakini Makawila, wewe muonaje kwanza Chota Chama anaweza akawasaidia wao kwa kipindi hichi ambacho wanacho?
Kwa soka la kisasa na mahitaji ya Simba wanaoyahitaji, nafikiri walikuwa wanahitaji kujenga timu zaidi kuliko usajili waliofanya. Lakini unafanyaje kama mfuko wako ushatoboka Chagamba?
Mifuko kumbe mambo yanapita.
Ikiwa mifuko wako umetoboka, sio dhambi kwenda dirishani kumnunulia mtalaka wako. Kwa sababu mtalaka kumnunulia sio mpaka uandike barua. Unaweza kwenda hata dirishani ukafunua pazia ukasema nimekurudia kuanzia sasa, basi anakuwa mkeo.
Dirishani tu
Dirishani wewe unasogeza tu pazia, hakikisha kasikia tu. Kuanzia leo mama fulani nimekurejea, inakuwa tayari. Kwa hiyo hapa Simba wamekwenda kumrudia mtalaka wao. Ndio maana tunaomba mnapoachana achaneni vizuri.
Kuna mambo mengi yanakuja.
Kuna mambo mengi yanakuja, maisha haya. Dunia ishazungumza jamani, dunia hii ni mzunguko, ni duara. Kwa hiyo jambo lolote lile linalokuwa duara na linazunguka, maana yake usije ukashangaa leo pale ulikuwa mkia jana ukajikuta ndio unajisaidia pale pale kwenye ule mzunguko, maana ile sehemu uliokuwa unajisaidia unaweza kutakiwa kwenda kulala pale pale.
Lakini mbona kama Chota Chama mwenyewe kama kweli alikuwa anazungumziwa hivyo?
Ndio maana Chagamba, kuna msemo nilikwambia watu wanatakiwa wawe makini sana wakati wanatumia mataulo wanapotoka kuoga. Sasa tazama Simba pale pale alipojifutia kalio, leo anahitaji kujifunika sura usiku akiwa amelala.
Lakini mbona Chota Chama mwenyewe fulesi tu?
Nasema hivi, Clatous Chota Chama ni mchezaji kwanza ni professional. Ni professional na ameshajua aina ya viongozi wa Simba waliopo na matatizo yao. Kwa hiyo alichokifanya yeye Chama ni kudhihirisha kwa professionalism ya mchezaji inatakiwa kuwaje anapotakiwa kucheza kwenye klabu. Amewaacha wao na maneno wao, amewaacha wao na baadhi ya mashabiki na upuuzi wao, maneno mengi alisema akamaliza. Afisa habari alitapika maneno mengi sana akamaliza, lakini Clatous Chota Chama anawafundisha watu hasa viongozi wa Simba jinsi gani watu wanatakiwa waishi kwenye mchezo wa mpira miguu. Mchezo wa mpira wa miguu Chagamba hauko mbali sana na maisha ya kisiasa. Leo unakuwa A, kesho unakuwa B. Leo ukitiriga taulo wakati uko upande A, taulo lile lile upande B inatakiwa ulifunike usoni alafu uende kwenye hadhara za watu. Sasa leo Simba wanajifunika sehemu yenye harufu mbaya alafu usoni natakiwa walale nayo hiyo sehemu.
Wao wanasema kwamba nyie mmemind Chama kwenda Simba.
Waweke kwenye sahani matapishi kisha wayalambe hadharani kama vile mwanzo alivyowatapika akasema hataki tena. Haya ni matapishi ambayo waliyatapika kiruka. Kumwacha mchezaji sio kitu kibaya Chagamba.
Alijimaliza.
Nakwambiaje, walinena wakamaliza, na leo tena mchezaji yule yule wanahitaji kwenda haenda akasaidie kwenye sikukuu. Maanake unavyozungumzia mashindano ya Champions League una michezo miwili ambayo hauna alama hata moja. Kama una goli lilifunga la bahati mbaya halijakusaidia kitu. Leo unahitaji alama 6 kwenye mechi mbili dhidi ya Esperance de Tunisia. Chagamba, hiyo ni sikukuu. Hiyo ni holiday Chagamba. Esperance de Tunisia saa hizi yuko honeymoon. Ameacha kutumia nguvu zake kwenye mechi yoyote. Anasubiri Simba Sports aje apeleke honeymoon yake ili adhihirishe kwamba hakuja kutaka mwali hivi hivi. Hiyo ndio sehemu ambayo anamtaji kila Chota Chama ambaye ulimaliza maneno aenda akakuokoe. Unasemaje Chagamba? Usidharau fumba anapoletewa godoro. Usidharau fumba anapoletewa godoro kwa sababu fumba linaweza kukusaidia nyakati za mbu hata kama una neti.
Fumba ni nini?
Fumba hujui? Dude fulani inatengenezwa na ukili alafu linakuwa lina mlango tu mbele, watu wanaingia ujala kwenye lile. Alafu mlango Ile inaitwa kule kwetu pana inaitwa fumba ile.
kumbe hiyo ndio fumba.
Sasa ile kama mbu nyingi unaweza mmoja akalalia tu pale kwenye mlango inakuwa mshaji stili. Lakini godoro bila neti huwezi kulala kwenye mbu, unajifunika godoro unajifunikaje?
Haiwezekani.
Kwa hiyo usidharau fumba kwa sababu umeletewa godoro.
Wala matapisho yale.
Tena sio chochoroni. Waje kuweka hadharani, wapange safa, wanayo maji wale. Tunaambia Clatous Chota Chama ni mkubwa kuliko klabu ya Simba. Tunapozungumza zile kauli hatuzungumzi tu kwa sababu ya vitu propaganda. Tunazungumza kwa sababu ya udhaifu wa Simba uliopo sasa. Clatous Chota Chama ni mkubwa zaidi ya klabu ya Simba. Na klabu ya Simba haiwezi kwenda bila Clatous Chota Chama.
Ndio uthibitisho uliotoka.
Sasa mimi kama Taurati Chagamba au maneno haya natoa mimi, yani nasema mimi sio kinachotokea. Sisi wakati tunajenga timu tuliondoa masinia wote. Tulifagia kina ndani, kina Garden Michael, wachezaji wengi, kina wengi sana waliondoka. Lakini ukishaona timu inamrudisha, bwela rafiki yangu. Tuendelee kwa maisha rafiki yangu, ndio wale usinene ukamara. Kwa hiyo ukiona watu wanakwenda kumrudisha mtu, basi wale waliokuwa wameshindwa au wao viongozi wameona hakuna mtu akwenda kuwasaidia kwenye timu yao zaidi ya huyu. Sasa kwa nini mlimaliza shekhe? Kwa nini mlimaliza maneno? Sikiliza brother, ukipanga chumba usisahau korido ya nyumba ulisi. Kwa sababu siku wote mwenye nyumba anaweza akafanya biashara nyumba yake.
Ukarudi kwenye korido ya ulisi.
Yesu kwa sababu umepanga nyumba, unakupanga chumba kimoja, unasahau korido tena aliyokuweka baba yako wa nyumba yenu ya ulisi.
Salamu alaykum.
Unaanza kuzungumza maneno mengi kwamba mise mbu nyingi, si vumbi.
Oh, ile korido kwanza ilikuwa na mbu. Mara ilikuwa na kunguni.
Sasa hiyo nyumba mwenyewe kauza.
Haya toka.
Hata kama na tiles toka, unarudi tena pale pale. Kwa hiyo wakati mwingine maisha ni sema maisha kila hatua maisha ni funzo. Wajifunze unavyoachana na mchezaji, usimalize maneno. Sasa leo yule mlemavu ndo anahitaji kumtumia kama daraja. Yule yule aliyosema mlemavu. Unaona sasa mpira ulivyokuwa.
Lakini mbona hata nyie mlikuwa sema ana mguu mfupi, hana mbio.
Na ndio maana Chagamba nimekwambiaje, kama kuna dunia nyingine ambayo itakuwa na unafiki zaidi ya huu, hiyo dunia Mungu mimi asinifikishe.
Ipi ina unafiki?
Kama kutakuwa una dunia ambayo ina unafiki zaidi ya huu unaoona sasa hivi kwenye mpira wa Tanzania, mimi naomba Mungu asinifikishe kwenye hiyo dunia, maana itakuwa hali mbaya sana.
Lakini mbona ngoja wakati Chama alivyokuwepo Simba, nyie ndio mlikuwa mnasema kwamba hawezi kuperform kwenye timu kubwa, hawezi, kwanza hana mbio, mguu mmoja mfupi. Alivyokuja kwenu wana Simba, ngoja kwanza, alivyokuja kwenu, ngoja basi kwanza nimalize.
Aliperform. Aliperform.
Alivyokuja kwenu wana Simba wakachukua yale maneno yenu, wakaanza kuyatumia na wao.
Sasa sisi tuliongea ukweli, aliperform.
Si ndio mlimhitaji?
Tuliongea ukweli, aliperform.
Lakini si mlimchukua?
Alikuwa kwamba hawezi kuja neno kuperform, kwamba kwenye timu kubwa, na kweli alikuja Yanga Afrika akashindwa kuperform. Tulichozungumza sisi kilichotokea Chagamba kwamba Chama hatumhitaji sisi kama mashabiki, yalikuwa ni maamuzi ya viongozi. Tulisema Chama hawezi kuperform kwenye timu hii, na kweli alivyokuja akawa anacheza dakika 94.
Kwa mahitaji tu ya viongozi.
Of course sajili nyingine zinakuwa ni za viongozi kutaka
Kudhoofisha mahali fulani.
kudhoofisha upande fulani, lakini mimi kama shabiki ambaye najua football ya kisasa, huwezi kuniambia ati leo anatakiwa striker tena aenda akachukulie Davis Mwape. Davis Mwape tena yule Yanga leo. Nitakubaliana na wewe nikwambie tunahitaji winga tena tukamchukue Simon Msuva leo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kuna mawinga wangapi duniani?
Kwani kwa mfano Mayele akirudi Yanga kuna shida? Mayele kama Mayele.
Unataja top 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 player Afrika. Huyo ndo mchezaji ghali zaidi sasa hivi ukitaka kufanya biashara kwa ukanda wa watu weusi huu.
Basi kwa mfano Fei.
Hakuna mchezaji mwenye thamani zaidi ya Fiston Kalala Mayele katika ukanda wa watu weusi. Usitaje jinamizi hilo Chagamba bwana.
Fei labda.
Kidogo hapo ndo umetaja mtu anafanana fanana kumzungumzia hapo. Unataja Fiston tena shehe.
Kwa Fei akirudi Yanga.
Ana ofa 14. Afya ni bado kijana anacheza. Bado mchezaji mzuri.
Sasa inakuwaje Chama Ah.
Fei sio senior player. Fei bado ni mchezaji ambaye anaweza kucheza hata miaka 10 tena vizuri.
Sawa, twende kwa
Mwamba Lusaka na miaka mingapi?
Kaka.
Kwa hiyo haya ni matapishi ambayo mashabiki wa Simba waendelee kupanda makosta, wamsafishe Chama na Chama asiwasamee mpaka wale matapishi hadharani. Cheza na kinyongo kwa tuchota Chama. Halikiswaswa haki.
Mbona kama anampa masharti?
Na sisi tunasema Chama sumu hata malaria. Kwa kile kikao cha viongozi walivyoita wale watu wao kule, mashabiki wao 19 wakaenda kuambia kama Chama anauza mechi. Chama akipata hata malaria. Sasa na uchunguzi uanze kwa viongozi wa Simba. Inawezekana tuna imani nao kwa sababu alimaliza maneno kuhusu Clatous Chota Chama. Akiuma malaria tu tunawauliza malaria vipi? Tunataka Chama, so serious, nataka Chama awe salama maisha yake yote mpaka anaondoka ndani ya Simba, kwa sababu kwa kauli alizoziongea walisema huyu mchezaji anauza mechi na wanamchukia wao kwenye timu yao. Tena wanaambia mashabiki wao wale wakubwa wakubwa kabisa. Sasa leo Chama akipata malaria, leo Chama akapata ajali ya chochote, tunaanza kudili na wao kwa sababu hatuna imani tena ya maisha ya Chama na Simba Sports Club. Sisi kama Young Africa tutamlinda Chama kuhakikisha anakuwa salama ndani ya Simba.
Hey, yani nyie Young Africa mnamlinda Chama akiwa Simba?
Ndio tunamlinda Chama kwa ndani ya Simba kwamba usalama wake uko juu yetu sisi Young Africans. Lazima tuhakikishe Chama uko salama kwa sababu moja kati ya watu tuliofanya nao biashara na viongozi wa Simba alizilisha ni Clatous Chota Chama, ndio tukashinda zile goli 5.
Sawa, ngoja kwanza.
Ndio sio maneno yangu, biashara ile ya goli 5 aliyosema Chama kaifanya na wachezaji wenzake, sisi Yanga ndio tulifaidika nayo, kwa tuna haki ya kumlinda kwa sababu tuna maslahi na Clatous Chota Chama.
Ya kwao, wao wenyewe. Sawa, tuzungumze kitu. Kesho sasa ndo siku ya sikukuu yenyewe. Ahali anakukaribisha wewe.
Asema iye, unalikumbuka ile tangazo?
Hii hapa hii.
Ulikumbuka ile?
Nalikumbuka.
Alafu unakuta kinywaji kinateleza. Glasi inazungumza famasi ndo kesho hiyo rafiki yangu.
Hatari.
Young Africans International Ahly Game Alexandria.
Atumwi mtoto.
I say, yani ni burudani sana Chagamba. Tunamwomba Mungu atuamshe salama na kikosi chetu akiamshe salama kama vile ambavyo amejalia timu yetu imefika salama na Simba Sports nafikiri wamefika. Timu zote zimefika salama, lakini Young Africans tuna kazi ya nchi Chagamba, tuna kazi ya sisi binafsi, lakini bado tunaiwakilisha nchi yetu. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kesho. Mechi haitakuwa rahisi kwa sababu tunacheza na timu ambayo inaota mafanikio anytime Chagamba. Napiga Kikristo tena.
Hiyo ni hicho ni
Usio kaneka mic kwenye macho. Mimi ninapopiga lugha hizo tena nitakuwa utulie, utuliza mic.
sawa hii hapa.
Timu tunaocheza nayo ni timu ambayo inaota mafanikio kila muda. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha kwamba tunapata alama kwa National Ahly zisizopungua 3 katika michezo miwili, kwa sababu wakati wewe unaniuliza kuhusu mechi ya kesho, Mimi nazungumza na wazee wangu wa Zanzibar usiku wa leo kuhusu mechi ya pili ya National Ahly.
Marudiano.
Yes, hizi mechi zote mbili ni mechi ambazo za kimkakati na mechi ambazo zinahitaji Young Africans kuonesha ukubwa wetu ndani ya bara la Afrika. Kwa sasa tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukija kukutana na Yanga ujue unakutana na timu ya aina gani. Mechi ni ngumu, hali haijawahi kuwa timu ndogo dhidi ya Young Africans na haitatokea kwa kipindi hiki, labda hiyo miaka baadaye tujue kitatokea nini. Lakini kwa sasa tunakwenda kucheza na timu ambayo imetuzidi everything uwanjani, imetuzidi everything kwenye uwekezaji, labda kwenye mashabiki wanaokuwa na akili, sisi tuna akili kuliko wao. Viongozi wenye future inawezekana sisi tuna viongozi wana future kuliko wao, lakini ukubwa wao unawabeba. Tutawabeba na mchezo unachezwa kwao, na uwanja aliochagua Alexandria ni uwanja ambao mara nyingi zinachezwa mechi za kimkakati. Kwa hiyo sisi kama Yanga inabidi twende tukawa tunajua kabisa kama National Ahly amepeleka mechi Alexandria kwa sababu ya kutuheshimu kwanza. Mimi naamini iko. Kama ingekuwa mechi anacheza labda na Tufudenge angeweza kucheza kokote kwa sababu ana watu ambao hawana alama yoyote kwenye mashindano ya Afrika.
Wao angecheza na Simba kokote.
Sasa unakadiria unachagua uwanja kwa timu kama hiyo. Timu haina alama yoyote sana. Unachagua uwanja unapocheza na timu ambayo ukiangalia alama unakuta mmetai pointi, mpo kwenye kundi moja, mnapambania ufalme wa kuongoza kundi. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Tuombe dua wanajeshi wetu amke salama kesho aende akatupambanie, naamini hilo wanaliweza hilo. Bahati nzuri nimemwona kiongozi Rais wa Young Africans yupo karibu na vijana, cheza karata kidogo pale. Wanajaribu jaribu kutengeneza kile kitu tunasema nini, wanasema ile kuondoa ile pressure mchezo, maana pressure ikiwa kubwa sana unaweza ukashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo nimpongeze Rais wa Yanga, yupo karibu na timu, na hii kitu tunakwambia Chagamba. Ukishamalizana na maslahi ya wachezaji, kinachobakia ni kwenda kwa motivation wachezaji, kukaa nao karibu. Kwa hiyo nimenyosha mikono kwa Rais wa Yanga, amekamilisha kile kitu ambacho mimi kama shabiki napenda sana mara nyingi ukiona iko viongozi wanakifanya zidi ya wachezaji. Kwa hiyo congratulations Hersi Said, usishangae kinashuka sasa hivi Chagamba, sababu nishaanza tayari bana kwenda tuition ndugu yangu, napiga zile English course.
Ndio.
Yes, kama wadau kuna sehemu wanajua kuna mwalimu mzuri wa Kiingereza kuliko nilionaye, wanaweza wakaswitch tu, yule naye ujanja ujanja, au watu wanajua vizuri kufundisha ujanja ujanja.
Mbagala yupo.
Kwa hiyo na
Hivi Makawila, unatamani matokeo ya Young Africans yaweje?
alama yoyote itakapatikana pale Alexandria itakuwa ni alama kubwa sana kwetu Chagamba, kubwa, na tukipoteza maana yake isiwe ni kwa uwiano mkubwa mabao, iwe ni kwenye level za kawaida za kishindano, kwa sababu mimi siamini kama kuna shabiki kwenye dunia hii ambaye leo unaweza ukailaumu Yanga kupoteza kwa Al Ahly. Labda huo mchezo huo tumetengeneza alama nyingi alafu tumeshindwa kuzitumia na ukaziona kabisa, lakini naamini tunakwenda kucheza na timu yenye ushindani zaidi ya sisi, na matokeo yote yatakuwa sio story, bali matokeo ya sisi kuchukua alama tatu au moja itakuwa ni story kubwa sana Afrika. Kwa hiyo twende tukapambane kuhakikisha kwamba tunapata alama. Tunajua tunacheza na timu kubwa imetuzidi everything, lakini hiyo sio hoja ndani ya picha kushindwa kuna depo kufanya kazi yao. Kwa tunaamini tuna kikosi bora, na ukizungumzia kwenye ushindani kwenye msimu huu, Young Africans timu ambayo inaonyesha ushindani mzuri wakati tumecheza mchezo wa nyumbani, lakini hata ule ambao tumetoka. Kwa hiyo tunaweza tuka copy and paste kwenye mchezo ambao tumecheza na Kabylie, tukaenda kutumia mbinu zile kuhakikisha kwamba tunapata alama na National Ahly. Kupata alama itakuwa ni jambo zuri kwetu, na ndio lengo la kutoka hapa kwenda kule Alexandria. Kwa yote kwa yote, nitakie dua klabu yangu iende kafanye vizuri, hao wengine niwaombee dua aende salama rudi salama.
Na wengine bas.
Waende salama rudi salama. Ya ba, mimi dua langu litaishia hapo. Nafikiri hiyo inatosha hiyo.
Alama moja utakiwa pale.
Kwa nani sasa?
Esperance de Tunis.
Chagamba. Kwa mfano leo Yanga ingekuwa imepoteza na FAR Rabat, imepoteza na Kabylie, ndio hiyo dua akachukua point kwa Al Ahly. Ndio nakuuliza wewe yani. Yanga leo ingekuwa imepigwa chuma mbili na Kabylie, imepigwa chuma mbili na FAR Rabat Zanzibar.
Kwamba kuwe kugumu zaidi.
Alafu unaenda kuombea dua ikamfunga Al Ahly. Si ungeombea dua tuende salama rudi salama nao. Nisikilize Chagamba, mtembea na kazi ndio anarudi na kitu, mtembea bure urudi bure.
Ndio.
Sasa ukisikia mtembea bure sio sana uongo. Ukitembea bure ni vile vile tu.
Ametembea bure huyu.
Usiwe kama wale wanafunzi zamani ugongesha nguzo.
Sikatembea bure.
Ukifanya mara mbili utapata goli. Sasa mara mbili sana gongesha nguzo vile vile. Inatakiwa badilishe. Mara mbili hivyo goli, unajua mshazidiwa tena. Imekula nondo.
Bado moja.
Mara mbili vile goli. Ukijaribu mara mbili goli watu wako jukwani. Sasa mara mbili sitakuwa vile vile atagongesha nguzo.
Itakuwa mwamba ule ule.
Kwa hiyo tuombe dua Simba Sports waende salama na washafika nafikiri. Mungu awajalie wacheze mchezo, warudi Tanzania salama kwa sababu tunahitaji.
Kama Simba akipata alama tatu utajisikiaje?
Itakuwa ni kitu kizuri kwao. Mimi siwezi kujisikia chochote kuhusu matokeo ya Simba. Mimi ninachohitaji ni Simba iendelee kuwepo na waendelee kushindana. Wakipata alama tatu itakuwa ni jambo zuri kwao, manake utazungumzia hapo ni sawa sawa na kufufua, kwanza kufufua mguu. Itakuwa mguu umeanza kufufuka hapo Chagamba. Maana sasa hivi mnyama kwenye mashindano ya kimataifa ni kama mkaa tu. Huwezi kujua thamani mpaka upigwe moto. Kwa hiyo sasa hivi mnyama maana mashindano ya kimataifa hata shabiki wote wa Simba kumiza sasa hivi anataka Simba icheze asikilizie matokeo tu ya Tunisia.
Na ikitokea kwamba Simba amefungwa utajisikiaje?
Sio story, ni jambo ambalo linategemewa hata na mashabiki wenyewe wa Simba kwa sasa hivi. Sio anasema kabisa kwamba Simba msimu wa kimataifa basi. Kwa hiyo kama anasema hivyo maana yake wanaona mazingira ya timu yao na wanakwenda kucheza na Experience ambayo imefanya maboresho, lakini pia wana alama chache sana Experience, kumbuka Chagamba. Wanahitaji kutumia michezo hii miwili nao kurudisha ile fighting spirit yao kuelekea mashindano yake kimataifa msimu. Kwa hiyo wana kazi sana Simba, wana mchezo ambao wanakwenda kucheza na mtu pia ambaye hana matumaini, matumaini yao ni wao. Na wao Simba wanakwenda kucheza wakiwa hawana matumaini, bali matumaini yao ni Experience. Ukiangalia uzani wa Simba na Experience, unaona Experience ni timu ambayo yenyewe ina nguvu kwa sasa hivi kuliko Simba. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri dakika 90 Chagamba zitakwenda kutupa majibu pale Tunisia. Ingawa kwa mimi ukiniuliza kama unaniambia niweke mzigo, naweza kumwacha mzee wangu kama anakuwa anakufa, nikachukua hiyo hela nikabeti kwanza nikadabu mara mbili, afu sanda nitanunua tu. Sina wasiwasi.
Tuanzie Jumbi juu
ya kilima kutoka kwa mwanangu JB, lakini ndugu na mwanangu JB nakuja my brother Zanzibar, na mchezo wa Al Ahly, timu itakuwepo Zanzibar na mimi kama mdau, manake nahitaji nguvu yenu mashabiki zangu. Mimi sijawahi kuacha kuwapa nafasi mashabiki. Unajua wakati mwingine unaweza una hela ya maji kwa mtu nipe maji ili kujaribu kutengeneza ule ujamaa uendelee kuwa mkubwa zaidi, lakini King ameshaingia, King Raja ameingia, yuko visiwani Mwanza. Mwanza unajua kuna visiwa eh? Kwa hiyo kuna msiba kidogo, akitoka Mwanza ataingia hapa Dar es Salaam, nafikiri kama sio kesho Ijumaa, kesho kutwa inshallah.
Vipo.
Kwanza poleni na Mungu afanye pesi ndugu yangu uingie Dar es Salaam, lakini nisije nikamsahau mwanangu Jerome kutoka USA, my brother Cantona kutoka Japan, tuko pamoja sana my brother, shauri mzuri sana, napata madini mengi kutoka kwa brother, lakini nisije nikamsahau mwanangu Bajuni kutoka Japan, kutoka USA, Chagamba na kama nashuka maji ya Rufiji tena natiririka tu rafiki yangu.
Mchungaji Kapela Joshua Mmoja hiyo.
Lakini sije nikamsahau dada yangu Asinta kutoka maeneo ya Mlandizi.
Ndio.
Narudi tena Zanzibar kwa mwanangu Edi Kilio, Isa Kameni kutoka Zanzibar pamoja na mwanangu Mbaruku. Lakini Edi Kilio nakuja my brother, Mungu akijalia atakuwa hapo kwenye visiwa vya Zanzibar. Najua yeye ni mnyama lakini hakuna budi. Timu iliyobakia sasa hivi ambayo ina matumaini ya Tanzania wote wanaopenda soka ni Young Africans. Kwa hiyo tutakuhitaji kidogo moyo wako urudi nyuma. Uache kuomba dua mabaya kwa sababu Mungu hawezi kuacha kupokea dua njema akapokea dua mbaya. Lakini sie kwa sababu wanangu wa Arusha wetu mmoja muda wetu mkubwa sana kutoka Sumbawanga. Tuko naye pamoja sana, lakini wanangu wa Singida tuko pamoja, wanangu wa Bukoba. Wanaita nini? Hebu pige kiaya kidogo basi.
Najua basi.
Sisi tukaongea maneno mabaya tumechafua hali ya hewa. Kwa hiyo wanangu wa Bukoba tuko pamoja, lakini sio kwa sababu wanangu wa kutoka Handeni Tanga, wanangu wa kutoka Mbeya tuko pamoja sana, wanangu wa kutoka Kusini, Lindi, Mtwara, Kilwa tuko pamoja sana, lakini sio nikamsahau muda wangu namba moja kabisa, usingizi wangu mama Misrat. Chagamba bwana, nani kimtajaga mke wangu na waigi wewe? Hiyo nataka nitaje mimi, unatajaje wewe Chagamba?
Turudie upya.
Nisije nikamsahau muda wangu namba moja mama Misrat.
Ikulu.
Ikulu kubwa kabisa, maana mara nyingi ndo ananipa nguvu Chagamba. Yesu ukiacha baraka za Mungu, manake huyu ni mtu ambaye anaweza kujua hata malaria yangu kabla ya dokta. Kwa hiyo unapongeza sana wadau wangu, tuko pamoja. Nyinyi ni familia, lakini mwanangu JB wa Jumbi juu na kuja Zanzibar na safari hii Chagamba nahitaji kulala juu ya vilima. Kwa hiyo JB kazini kwako, nahitaji kulala juu ya kilima my brother. Na wadau wangu wa Zanzibar wamekuwa wakiniuliza, "Oh JB nani, JB nani?" Nikija Zanzibar atakuja kumfahamu JB. Huyu ni mtu, ni mdau mmoja mkubwa sana ambaye finance hata kama itaposti gazeti lazima mkute pale chini. Kana mdau wetu mmoja sana mkubwa sana Sumbawanga, nafikiri Chagamba. Mwakani Mungu akipenda utanikumbusha kwenye msimu unaofuata na zawadi yake ya jezi ya Yanga Africa. Samaki anaonekana ni mwananchi, kwa hiyo mimi kama Makawila atachagua rangi nitamnunulia jezi moja kama mdau wetu. Mpongeze.
Unaondoka kama nani?
Naondoka kama Engineer Hersi. Nakaa karibu na wachezaji. Naamini uongozi sio kuwatawala watu, bali uongozi ni kuwaongoza watu kwenye vision ile ambayo inatakiwa ifanyike katika sehemu hiyo. Kwa hiyo nipo kama Hersi Said, niko Cairo Misri. Sibaki da kama ule mwingine ambaye anasubiria matokeo aende kwenye vyombo vya habari, bali nakwenda kwa saka matokeo. Kwenye joto niko pamoja na wachezaji, kwenye baridi niko pamoja na wachezaji. Ikiwa angani niko nao, iko chini niko nao. Na sasa nasafirisha timu wangu kama vile ambavyo Madrid nasafirisha na sio mafungu mafungu kama dagaa. Tupande tena ndege ya abiria, bali ni ndege ya moja kwa moja. Shout out sana viongozi wa
Bwana Engineer Hersi kamaliza hivyo bwana. Shukrani sana kwa kutufuatilia.